Okay guys, baada ya kutoka kwenye Focus Flow, sasa tunaingia kwenye kitu kizuri kimoja, kizuri sana. Kwa wale watu ambao tunapenda kukopa, ambao labda wewe ukiwa ni mtumishi wa serikali au vipi au vipi. Na mimi mwenyewe ni mtumishi, jina langu ni hili hapa. Lakini kitu kigani kikubwa ambacho tunataka tukifanye? Sasa leo tunataka tueleweshane kuhusiana na mambo ya mikopo. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa, kwa wale watu wote ambao huwa wanakopa, hata mimi huwa nakopa, tunajua jinsi gani ya kuitumia mikopo. Of course kuna makosa mengi ambayo mimi mwenyewe nimeyafanya kwa muda mrefu sana. Lakini hapa leo nataka niwaonyeshe watu jinsi gani tunaweza tukatumia mikopo kwa kufanya vitu vizuri. Sawa? Ukiangalia, ukiingia kwenye ile sehemu ya loans, kuna loan, afu kuna loan top, labda top up, take over na hiyo reconstruction. Na ukiwa unataka kuomba, unaomba. Lakini kikubwa ambacho mimi nakitaka leo hii, sitaki kitu kingine kukiangalia zaidi ya kwa wale ambao wana shida ya mikopo, siwezi kuwazungumzia vitu vingine, lakini hii iwe last option kwako. Yani don't do this. Na hisi tunaelewana. Don't do this. Yani usifanye hii kitu, na kuelewesha kabisa ili uweze kujua. Ukisikia utumwa katika utumishi wako, hata kama ni mfanya, of course wafanya biashara sio kivile, lakini kwenye utumishi ukisikia utumwa ndo huu. This is very dangerous. Don't do this. Yani labda uwe kwenye dire situation ambayo itakufanya wewe hauwezi kufanya kitu kingine chochote. Guys, elimu hii naitoa bure kwa kila mtu aweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nimekakaa nikawa nasema, bwana nataka niende kukopa, lakini mimi bado nina mkopo. Ila kama kagipu fulani hivi ambako kapo na uwezo wa kukopa sehemu nyingine. Nitakuonyesheni jinsi gani ambavyo nakopa. Kwa hiyo hapa sasa kwa wale watu ambao hawajui, mimi natumia CRDB, sawa? Na nimekuwa nikitumia muda mrefu sana benki, miaka mingi sana. Kwa hiyo mshahara wangu na hivyo vitu vingine vyote vinapitia huko. Kikubwa ambacho unatakiwa kujua ni kwamba mara nyingi tunapenda kutumia hizi benki kubwa ambazo tunazijua, ambazo zinaonekana mwanzoni, NMB, CRDB, PBZ, pamoja na NBC. Lakini kitu ambacho natakiwa mkijue ni kwamba haya mabenki bwana, they are very tricky. Kwenye swala la mikopo kuweni makini kweli kweli. Yaani kuweni makini sana kwa sababu sometimes inawezekana wewe labda upo NMB, ukiona hii unaweza ukachukulia poa, lakini hii kitu inaathiri sana. Benki ambazo zinafanana katika kila kitu, NMB, CRDB na NBC pamoja na PBZ. Na chukulia mabenki hayo ambayo wafanyakazi wengi ndo wapo, wafanyakazi wengi wa serikali wapo. Hao ni mabenki ambayo mara nyingi tunaona rahisi una click tu. Lakini unaona hivi vitu, kwa mfano interest rate asilimia 17, Maswi sijui credit asilimia 42, interest rate asilimia 24, Bayport, DCB, Bayport, it's crazy. Umeona hizi kuweni makini nazo sana na zinaathiri kweli kweli. Nitawaambia kitu gani ambacho, kwa nini hivi vitu vinaathiri sana. Haya. Sasa hebu tufanye utafiti. Mimi nataka nikope leo hii. Kwa hiyo nataka nikope, lakini sitaki nikope kwenye benki yangu. Kwa sababu nikope kwenye benki yangu inamaanisha nitafanya top up. Mimi sitaki kufanya top up. Kwa hiyo ili nikope naweza nikakopa kwenye benki nyingine. Nikiwa na account nayo mambo yanaenda fresh, naweza nikakopa, everything will be okay. Sasa ili nikope nafanyaje? Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa sina wasiwasi, naenda tu na click boom boom boom, mambo yanaenda. Lakini kwa saizi nikaamua kufanya utafiti wangu. Utafiti wangu ukanipelekea sehemu nzuri sana. Kwa hiyo watu wote nataka tuende pamoja ili muweze kujua siri gani ambayo ipo. Kitu cha kwanza, ukiwa unataka kukopa lazima uangalie interest rate. Kwa hiyo wewe eza ni mtumishi au ni mtu mwingine ambaye upo nyumbani, ambayo of course unafanya biashara zako, sio mtumishi, lakini lazima uangalie interest rate. Kwa hiyo wewe ambaye hauna huu uwanja wa kuonyesha hivi vitu vyote ambavyo vipo hapa, utakuwa una shida moja. Unatakiwa uende kufanya hivi vitu manual. Utaenda kuuliza, utauliza kwa mfano maximum amount ni kiasi gani, insurance yao wanakata asilimia ngapi, minimum ya mkopo ni muda gani na maximum ni muda gani. Bado utauliza na fee zao zote jumla ni kiasi gani, processing fee na nini na nini, hivyo vyote lazima uulize ili uweze kupata jibu ambalo litakukamilisha wewe, litakupa majibu mazuri. Nasi tunaelewana kwenye hiyo. Kwa hiyo hiko ndo unachotakiwa kufanya. Kwa wengine ambao ni watumishi, Haya, tunaendelea. Wengi wanajua jinsi gani ya kuweza kuingia kwenye hii site. Haya, okay, this is good. This is fine. Kwa hiyo tunakuja hapa. Umeona? Kwa hiyo watumishi wengi wapo wapi? Mara nyingi wapo NMB. Kwa hiyo tuingie. Ukiangalia NMB umeona 0.75. Interest rate ya asilimia 17. Tunatafuta Amana asilimia 17.5 ambao wanaita profit rate. I don't care kuhusiana na hayo mambo yao, lakini kwangu mimi naona the same thing. Wengine kwenye mambo ya dini na nini na biashara watajijua wenyewe, wakiona wakisema the same tofauti, I don't care. Twende sehemu nyingine. Haya. Hizi interest rate umeziona hizi. Zaidi ya hizo 10 na zilizowekwa kwenye hizo benki kubwa hizo, inabidi ukimbie. Haya, hebu twende NBC. 0.75 70%. Umeona zinavyofanana? CRDB 0.75 70%. Kwa hiyo karibia hizi benki kubwa zote interest zao zinafanana na insurance zao zinafanana. Kwa hiyo tuna assume hata vitu vingine vya ndani vinafanana. Haya. Kwa hiyo mimi bwana nataka nikope. Kwa hiyo ukopaji wangu mimi leo hii sitaki kwenda sehemu nyingine yoyote. Siwezi kukopa benki yangu kwa sababu nita top up, kwa mimi nitaenda NMB. Kwa hiyo kinachotokea hapa, maana yake mimi nimeingia moja kwa moja kwenye NMB. Kwa hiyo NMB inaonyesha nitastaafu mwaka gani, 2048. Wewe mwenyewe utajua hapo muda wako ni ngapi. Kwa hiyo kwa amount ambayo nataka nikope, hii inaniambia total amount range you can get, kiasi ambacho ninaweza kupata ni kuanzia 200,000 mpaka milioni tano, milioni tano, milioni tano laki moja na kumi na sita mia tisa themanini na tano na senti 13. Sawa. Kwa hiyo mimi nitakachofanya kwenye hii calculation hii sio lazima iwepo. Hii unaweza ukaitoa, hii hapa unaweza ukaitoa. Nataka ni calculate sasa, je, amount itakayokuja ndio hiyo hiyo? Kwa hiyo nitaiweka hii amount ambayo ninayo hapa. Umeona? Na ngapi na ngapi? Deductible amount. Twende wote pamoja ili tusi period. Sasa period mimi siweki miezi 120. Of course nitakuja kuweka baadaye. Naweka miezi 108, naruhusiwa kukopa mpaka hiyo miezi 108. Nakuja hapa nafanya calculate. Angalia vizuri, calculate. Sawa, tumeshamaliza. Kwa hiyo miezi 108 nafanya calculation. Boom. Umeona? Angalia kiasi ambacho ninapewa net loan amount nitakachopewa ni 4,903,000. Take home, hela nitakwenda nayo nyumbani ambayo itaingia kwenye akaunti yangu 4,484,000. Kumbuka hapa kuna deficit karibia ya kama 500,000 hivi na kitu, 400,000 na kitu, sawa? Total amount to pay, amount ambayo mimi nitakuja kuilipa yote ni 9,600,000 ndiyo, sawa? Interest amount 4,701,000. Kwa hiyo kama nakubaliana nayo kwa muda huo, basi hii nitaingia nayo. Kama sikubaliana nayo basi, lakini jua kabisa deductible amount ambayo nitakayotoa mimi ni ngapi? Ni 88,000 tu kwa kila mwisho wa mwezi kwa miezi yote mia moja na ngapi na nane. Total amount to pay ni milioni 9, interest milioni 4, insurance amount check ile asilimia 0.75 ni 330,000 ambayo inalipwa upfront mwanzoni kabisa. Processing fee 88,000. Sawa, ili wewe usiweze kuchanganyikiwa na hivi vitu. Umeona hii total amount to pay hii iache pembeni. Kwa hiyo na hii interest rate iache pembeni. Kwa hiyo amount total charges ambazo wewe utachajiwa up front ni 419,000. Na sisi tunaelewana. Kwa hiyo maana yake ukikopa hii 4,900,000 wewe utakuja kupata 4,484,000. Wao watakukata 419,000 kama fees, total charges, kama charges za kuwewe za kukopa huo mkopo kwa muda huo wote. Na sisi tunaelewana hapo. Maana yake hapo kutakuwa na insurance na hizo processing fee pamoja na hizo zingine zote. You have to be very careful kwenye hili kwa sababu watu wengi hapa ndio wana. Sasa mimi nilichofanya nika screenshot hii. Of course tunaweza tuka screenshot hata saa hizi kwa muda huo wote miezi 108. Okay? Kwa tunaweza tuka screenshot. Hii ni application nilikuwa naitengeneza hapo. Boom. Kwa Kwa hiyo hii nitahitaji sasa. Hii nime screenshot, nitaita NMB Kopa 1. Kwa hiyo NMB Kopa 1. Kwa nitaicopy NMB Kopa 1, tumeisave. Good. Sasa tukitoka hapa, we mwenyewe una uwezo wa kufanya hizi zingine zote, lakini mimi nataka nikuonyeshe process ambayo ipo. Umeona hizi zinaathiri kinoma, na hizi interest rates angalia kwa makini, kwa sababu sometimes zingine zinazingua. Kwa hiyo katika calculation zote ambazo mimi nimefanya, kwa mfano PBZ Bank umeona ya asilimia 14. Angalia kwa makini. Sometimes hizi zinaweza kuwekwa asilimia 14, lakini ukifanya mahesabu hii sio 14, unaweza kukuta kama 17 hiyo hiyo. Na hisi tunaelewana. Okay. Kwa hiyo ninachofanya sasa, natafuta mabenki mengine matatu. Hiyo benki moja kubwa, naruhusiwa kukopa sehemu yoyote. Haya yenye 24 42, haya mataasisi ya mikopo ya mtaani haya achana nayo. Hizi achana nazo kabisa, hizi za kuua. Kwa sababu ukiangalia tu kwa mfano, umeona hapa wanakuambia insurance hawana, lakini interest yao ngapi? Unaona? It's crazy. Interest, it's crazy. Let's go. Interest 24. It's crazy. Kwa hiyo you have to be very careful. Kwa hiyo naweza kuchukua Exim, nataka benki zingine ambazo sio kubwa sana. Kwa hiyo mimi nitakachofanya. Okay, tuitest na PBZ. Tuitest na PBZ. PBZ. PBZ Bank. Tunaitest na yenyewe. Tuone itatupa jibu gani. Naitest na PBZ ili mradi tuweze kuona matokeo yetu yatakuwaje. Hawana claim ni asilimia 14, si ndio? Let's go. Tukaangalie kama ni kweli. Inabidi uangalie na wewe uwe makini kwenye hizi calculation. Maana yake mara nyingi watu wengi huwa tunakimbiaga hesabu. Kwa hapa nitaweka mabenki matatu. Kuna moja nyingine nitaiweka ya mwisho, lakini kwenye utafiti wangu mimi nimeshafanya hizi. Nilifanya siku hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nimefanya utafiti wa benki karibia zote hapo mnazoziona. Na nimepata jibu langu ni lipi. The same amount. Nice, tunaelewana kwenye hilo. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia. Hii ni elimu ili mradi uweze kujua kitu gani ambacho kipo. Amount ambayo inakatwa na amount ambayo unaipata inategemeana na wewe mwenyewe una kiasi gani. Mtu ambaye anakatwa 100,000, 200,000, 500,000, kuna wengine wanakatwa hadi 600,000, wengine hadi milioni 5 kwa mwezi. Wewe amount yako itakuwa tofauti, lakini hesabu huwa zinafanana. Muda wa kukopa nao sometimes marejesho nao huwa yanatofautiana kutokana na benki moja na mpaka benki nyingine. Kwa hiyo you have to be very careful hapo tena. Haya, tuendelee. Na inachukua muda mrefu, sikutarajia kama itachukua muda mrefu kama hivi. Okay, kwa hiyo imeniletea hizi hesabu. Kuna hesabu hapa ilileta hela. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa sababu kikubwa ninachofanya mimi nachukua tu hii naweka hapa and then naweka period yangu ambayo ni ya miezi mingapi? 108. Ukicalculate inakuja, haiwezi kuleta error. Hii error imekuja tena. Budget sio hii. Haitakiwi ilete error. Oh, what the hell is this? What the hell is this? Haitakiwi iweze kuleta error. Why? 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 Okay, ngoja inaona kama nani nyingine, ngoja ni nani tena. Okay, hii hapa. Ikigoma basi tutaenda sehemu nyingine. Okay, naona imenigomea. Basi haina shida. Ngoja tutafute benki nyingine. Benki nyingine ni ipi? Benki nyingine ni NBC na nani zote zinafanana. Hawa kidogo wana tofauti 0.6 wale kule. Kwa hiyo sasa hapa tunaweka Azania. Naonyesha tu zile benki ambazo watu wengi wanazichukulia poa. Sawa, boom, hiyo hapo imekuja. Kwa hiyo nakopa milioni, nakopa laki, naruhusiwa kukopa kuanzia 200,000 mpaka kabla ya yote inabidi watu waone rate yake ni tofauti. Hii ni asilimia 15.5. Okay, ngoja nikate ili tuweze kuendelea vizuri. Insurance yake ni 0.4.
Rate yake, interest rate ni 15.5. Sawa? Na hisi tumeelewana mpaka hapo, mambo yameenda vizuri. Okay, ukipiga hii inakuja kama hivyo deductible ambayo hii amount yake ipo, amount yake hii inakubalika. Tuna press hapo loan amount miezi 108 kwa sababu ndio inaruhusu ukiangalia hapa. Kwa hiyo tuna calculate, hebu tuone. Okay, boom, imekuja. Kwa hiyo amount gani sasa? Okay. Kwa hiyo ukija kuangalia vizuri unakuja kuona hapa net amount ambayo unaruhusiwa kukopa ni milioni 5, 500,163,000. Amount ambayo wewe utaondoka nayo nyumbani milioni 4 na 3. Total amount to be paid ni the same kama ile kule NMB. Interest amount zipo tofauti, insurance ipo tofauti, processing fee karibia zinakaribiana, hawa na other charges ambazo other charges na yeye inabidi. Lakini kikubwa angalia hapa, angalia hapa. Unakumbuka kule kwenye total charges zilikuwa shilingi ngapi? Total charges kwenye NMB ilikuwa ni 400,000 kama unakumbuka. Hawa hapa total charges ni 284,000. Kwa hiyo you can see the difference. Kama wengine hawajaelewa, ninachotakiwa kufanya is very easy. Ha? Umeona hii? Unaweza tukafanya comparison hapa hapa bila hata kwenda sehemu nyingine yoyote. This one here ni hapa, si ndio? Hii hapa. Sawa, eh? Angalia hapa. Ile tu amount ambayo utakayopewa mwanzoni ambayo ni net loan amount ni tofauti. Hii ni 5,116,000. NMB wao yao ni milioni 4 laki. Yaani nikisema NMB namaanisha NMB, namaanisha CRDB, namaanisha NBC. ZBC, PBZ sijaiweka kwa sababu imetukatalia kutufanyia calculation. Nitaifanya tena kwa mara ya pili. Hizo zote rate zao ni the same hizi. Kila kitu kinafanana, hadi insurance, kila kitu. Kwa hiyo ukija hapa umeona, kwanza tu amount ambayo utakayopokea NMB ni ndogo kuliko Azania. Hii hapa hela unayopeleka nyumbani, unayoenda nayo wewe, unayopewa kwenye akaunti yako 4,400,000. Hii 4,800,000. Do you see the difference? Na hisi unaweza kuona hapo tofauti. Kwa mtu ambaye amekopa milioni 5, huyu huku anaenda kukopeshwa sio milioni 5 tena milioni 4. Wewe unapata nyumbani unaenda nayo, Azania anaenda nayo 4,800,000, huyu anaenda nayo 4,400,000. Total difference. Haya. Tunakuja kwenye amount, total amount to pay. Je, kiasi gani wote mnacholipa? Angalia. Amount ni the same. Yaani utofauti ni 0.1 tu hii hapa. Ambayo ni 0.1 kwenye NMB, yani imeongezeka senti 0.1. Ndio iliongezeka. Senti 0.1 kwenye wanaita sumni. Na hisi tunaelewana kwenye hilo. Kwa hiyo amount ambayo mnakatwa yote ni the same hii hapa. Umeona? The same amount. Muda ni the same. Lakini total charges amount NMB unalipa total charges 419,000. Jamani, nikisema NMB namaanisha NMB, namaanisha CRDB, namaanisha NBC. Ningeweka ZBC hapa, ya PBZ na nyinyi mngeona utofauti ulipo. Na mngeona je, zipo sawa nayo? I think you can see the difference here. Kwa hiyo ukichukua tu katika hali ya kawaida. Kwa mfano, hebu tuchukue calculator yetu. Where is calculator? This one here. Ninaonyesheni tu ili muweze kunini, nataka niwafumbue macho ili mradi muweze hii hapa ni 419,253. Nenda kafanye wewe na nani zako ambazo zipo. Hapa 19253. Tunaweza tukaweka na point yetu ambayo ni 92 92. Tunatoa total charges, tunatoa total charges za huku 284,000, tumetoa 854, 854 nukta nayo 96, hii 9296. Boom. Sawa. Angalia utofauti. Utofauti. Maana yake wewe unapunjwa kwenye makato 134,000 kwenye makato hayo. This is crazy. Na hii tumeelewana, umeona? Kwa hiyo wewe una huku unaongezewa zaidi 134,000, yani unalipa 134,000 zaidi kwenye makato. Na hisi haya makato ndio yanakuja kuleta huku difference. Umeona? Kwa hiyo hebu tuchukue. Na hisi sina utofauti sana kama huku. Hebu tuchukue amount unayoenda kulipa ni the same, hivi vitu vingine vyote ni tofauti. Na unaona hapa hii charges unakuta hii inapigwa 400,000 na kitu. Hebu tutoe amount ambayo wewe utaenda nayo nyumbani sasa. Tunachukua 480,487,800, 4,487,546, 48. Hapa, hii hapa. Hii ambayo unaenda nayo nyumbani 548.04. Okay, unatoa 4,484,311.39.3. Sawa, tuangalie. Umeona? Na hisi tumeelewana. Kwanza nimekutolea utofauti wa makato ya huko. Pili, nakupa utofauti wa kile kiasi ambacho wewe utaenda nacho nyumbani. Umeona? Wewe utaenda nacho nyumbani 394,000, almost inakaribiana na 400,000. Kwa hiyo hela tu ile unaenda kuchukua, unayokopeshwa pale, unapunjwa karibia 400,000 nzima. Kwa hiyo wewe ambaye umeenda kukopa labda milioni, mwenzako anapata 4,800,000, wewe unapata 4,400,000. Karibia 400,000 nzima jamaa wanapita nayo. Na ndo hizi hesabu ukija huku unaona zina utofauti. Lakini kumbuka kile kiwango cha kulipa malipo ni the same. Umeona hii na hii? Hayo ni malipo. Mnalipa the same amount. Kwenye upokeaji wewe unaenda kukopa NMB, unaenda kukopa CRDB, unaenda kukopa NBC ambao vitu vyao vyote vinafanana, wewe unakula za uso. Jamani, kila mtu aende kufanya kwenye hiyo sehemu ambayo mabenki yake ambayo hao wanayapenda. You see, nice, you can see what's the difference here. Kwa tunaendelea. Kwa hiyo mimi nitaichukua hii, nitaikata. Video ilitakiwa iishie hapa hapa tu. Kwa ajili ya tunaita nini? Ya na kuwaelewesha watu vitu gani ambavyo vipo. Okay, hii tulisoma NMB. NMB. Hii hapa ni Azania. Azania Kopa. Okay, kupona. Kama mnaziona hizi, nilizifanya hizi zote hizi. Zipo nyingi, yani sio moja. Mimi nilikaa hiyo siku nikazifanya hizi na nikaja kugundua utofauti unatokea sehemu wapi. Okay, boom. Mimi nakata. Mimi nilikuwa nia yangu ni kufanya tu hizi calculation. Sasa hapa ningepata PBZ ingekuwa raha sana. Sasa inaniletea okay. Kwa hiyo sasa kwa kuwa nani imegoma, PBZ imegoma, hebu tuangalie benki nyingine ambayo inafanana na hii kidogo, ambayo ni Amana Bank. Wao wanasema profit rate, tunagawana faida. Sio interest rate, profit rate ni maneno yale yale, lakini kitu kinachofanyika ni kile. Maneno ni tofauti, kitu kinachofanyika the same thing. Okay. Kwa hiyo sasa tunakuja hapa. Tunakuja hiyo nani imegoma kabisa. Jamani, hizi asilimia 42, these people don't go there. Usiende hii mikopo. Hii mikopo ni yule mtu ambaye ameshindwa, yani hana kitu, hana sehemu ya kukopa, ndo anaenda huko. Kwa hiyo tuingie kwenye Amana ambayo ni wanasema inasemekana ni benki ya Kiislamu, ndio maana wanacharge profit na sio na nini. Kwa hiyo ukiangalia tu the first thing ambayo unaiona hapa unapata 4,290,000. It's crazy. Uwe, angalia interest yao ni 17.5. Angalia insurance upfront ni zero. Insurance ni zero. So what the hell, kule tunakuja kupata milioni 4 na laki ngapi? What happened? What the hell? Tunakuja kupata 4,290,000. This is crazy. Haya, hebu tuingie. Boom. Amount ambayo inakuwa deductible ni the same amount. Hiyo hapo miezi yetu. Okay, hapa ndo tumekuja kutofautiana. Miezi mwisho ni 84. Ndo maana. Sawa? Miezi 84. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nipige miezi 108. Kwa hiyo 108 haituruhusu. Ndio maana hii amount imekuwa ndogo sana. Ndio maana nilikuwa nasema jamani, inakuwaje tena hii? Kwa hiyo miezi 84. Nilikuwa najua unaenda mpaka 108 tuweze kuipiga mahesabu vizuri tuone haya mambo yanakuwaje. Kwa hiyo kuna nyingine, okay. Kwa mfano huu anaita Mtangi Finance asilimia 42. Hebu ngoja tuone kama itakubali. Hizi huwa zinakataga. Umeona? Basi umeona Umeona athari ya nani inavyokuwa ya nani ile nini rate, umeona miezi 120, sio 108, 120 unapata 2,499,000. This is crazy. Kwa hiyo guys, you have to be very careful kwenye nini. Mimi yani hata sifanyi calculation. Unapata nusu ya kile kiwango. Kwa sababu gani? Interest rate ni kubwa kinoma, 42%. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo watu wanaenda kipindi ambapo hawana option nyingine. Umeona? Ukisikia nini? Kausha damu ndo hii hizi 40, 42%. Uzuri huko wanaweka kila kitu. Nice, tunaliona. Hebu basi tuende kwenye benki nyingine DTB. Ngoja tuweke benki nyingine ambayo watu wengi huwa hawazipendi. Ile benki inaitwa Stanbic hapa ambayo ina 16.5. Ile kule nani ilikuwa 15. Ngoja tuende Stanbic, itakubali tuone. Alafu tutafanya comparison. Benki moja zinawakilisha benki nyingi sana, kwa hiyo tutafanya comparison. Tu, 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 tu. Yani ukishaona tu muda mrefu inachukua, yani lazima ilete tatizo. Still hapa hata katika calculation tu. Okay, ngoja tuone kama itakubali. Wewe nagomaga hii. Okay. Miezi ngoja tuweke 108 kama itakubali. Okay, imekubali. Haya, umeona? Umeona tofauti? Hii nayo utofauti wake kidogo. Umeona utofauti wake na ile nitakuonyesha. Hata kiwango cha ulipaji ni tofauti. Haya, kwa hiyo na hii nayo nitakachofanya sasa na hii crop, alafu tuende kufanya comparison. Baada ya kufanya cropping zote hizi, tunaenda kufanya comparison yetu. Baada ya hapo tunamaliza zoezi letu. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanataka kuna nini? Hii inaitwa Stanbic. Okay. Copper 1. Okay. Okay. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumeshamaliza zoezi letu. Mimi nitakachofanya nazirudisha hizi and then hata hii inatakiwa itoke, lakini haina shida, naweza nika nani copy, boom. Na hivi kuna nani yote haipo. Haya. Kwa hiyo haijalishi, naweza nikaanza na hii, naweza nikaanza na hii, hizi hapa zote ambazo zipo hapa. Okay, na hii hapo. Hide tube. Okay. This is good. Kwa hiyo benki yetu ya kwanza ni hipi? NMB ndio hii hapa inayoongoza. Tunaweka hapa. Inayofuata ni Azania. Azania nataka iwe ya mwisho. Azania nataka iwe ya mwisho. Stanbic inatakiwa iwe hapa. Hebu tuone. Hii tunaipeleka mpaka hapa, haina shida. Hapa tunafanya calculation tu za kawaida. Hii itakuwa hapa. Okay, na hii itakuwa hapa. Kwa hiyo tunaziweka hizi ziweze kufanana kidogo kama mnavyoona. Okay. Sawa. Hii ya pili Stanbic, hii ya kwanza ni nani? Okay, hapa imeshuka kidogo, boom hapo. Haya. Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao hawajui, ya kwanza ni Azania ambayo nimeiweka. Sawa? Ya pili ni Stanbic, ya tatu ni nini? Ni NMB. Na hisi unaweza kuona tofauti ambao upo. You have to be very careful kwa sababu usipofanya hizi calculation vizuri unaweza ukani. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho unachoangalia ni nini? Ni ile amount ambayo unayopewa. Ukiangalia vizuri hapa tumepewa 5,163,000 ambayo kwa miezi 108, lakini amount ambayo tunakatwa ni ile ile 88,962, lakini huku imepungua kidogo ni 88,896. Hii huku NMB yenyewe ni the same na hii, lakini hapa imepungua kidogo. Haya, amount nitakayopewa ni hii hapa, hii 5,160,000, hii ni 4,800,000, NMB 4,900,000. Sasa unaweza ukajiuliza, mbona NMB inatoa hela nyingi kuliko Stanbic? Basi NMB ni bora zaidi kuliko Stanbic. No, angalia how much unayoenda nayo nyumbani. Ukija hapa chini unakuta umepewa yes 4,900,000, lakini unaenda nayo nyumbani shilingi ngapi? 4,400,000. Hapa angalau unaenda nyumbani na 4,742,000, lakini amana Eti Amana, Azania inakupa 4,873,000 ambayo kama mnakumbuka imezidi NMB, CRDB pamoja na NBC karibia 394,000. Lakini umeona hapa utofauti. Huyu nao amezidiwa na huyu karibia laki kadhaa hapo, kama 300,000 na kitu hivi au 200,000 na kitu. Huyu amewazidi hawa, amemzidi huyu karibia 100,000 na kitu. Na hisi tunaweza tukaona. Na hisi tunaweza kuona. Hivyo ndio vitu vya kuangalia. Kitu gani ambacho wewe unaenda nacho nyumbani. Kitu cha pili cha kuangalia, je, utalipa kiasi gani? Kwa hiyo ukija hapa ambao utakayolipa ni 9,600,820. Huku unalipa 9,600,000, 9,604,600. Umeona? 9,604,000 mia ngapi? Hii ambayo ni the same, yani NMB, CRDB, NBC ni the same amount utakayolipa pamoja na Azania. Lakini ni utofauti kidogo wa shilingi kama 4,000 hivi, utofauti na nani? Na Stanbic. Ndio hiyo maana yake hapo unanaliwa kidogo 4,000, lakini angalia amount utakayoenda nayo nyumbani. Hii na hii utofauti wake ni karibia 100,000 na kitu. Na hisi tumeelewana kwenye hilo. Hizi ndio sehemu kubwa ambazo unatakiwa kuangalia. Amount utakayopewa ni utakayolipa ni kiasi gani na utakayoenda nayo nyumbani ni kiasi gani. Sio hii amount ya juu utakayolipa. Yes, utaangalia hii kwa kufanyia comparison, lakini je, amount halisia ile unaondoka nayo wewe itakayoingia kwenye akaunti yako ni kiasi gani? Umeona tofauti? Umeona NMB, yani NMB, CRDB na NBC, umeona zinavyotoa? Zinakupiga karibia 390,000. Kwa mfano kama nikienda kukopa, maana yake the same amount nitakayolipa miaka yote ninapunjwa 390,000, which is crazy, kwa sababu 390,000 watu wanakopa kwa kiasi kikubwa huko mtaani. Sasa conclusion yangu ni nini? Mnaona hapa. Kwa hiyo utakuja kuangalia huku hata hizi charge fee na hizi, kwa mfano kama ya processing fee pamoja na other charges, unakuta hapa processing fee yake 82,000. Hawa huku ni 96,000, hawa ni 88,000. Zisikuchanganye hizi. Unachotakiwa kuangalia ni charges ya total charges amount. Hii wamekuchaji 284,000, hawa 379,000, hawa 419,000. Ndio maana benki ya Azania inakuwa top of the top. Jamani, hapa mimi sijaleta hisia, sijaleta sijui benki fulani naipenda sana kwa sababu inaonekana kila sehemu. No, nimeangalia numbers, nimewaambia mimi benki yangu ni ipi ambayo nimekopa muda mrefu sana, ni CRDB. Kwa hiyo maana yake hiki kitu nimekuja kukigundua saizi kwamba jamaa wanatupiga, yani wanatupiga hizo hela nilizosema. Na hisi tumeelewana kwenye hilo. Nimepiga katika amount hii, kwa hiyo wewe unaweza ukaja kubadilisha hizi muda wa kulipa, tenure tunaita, utaweza months hizi periods utabadilisha hizo, utataka miezi 120, haya utataka miezi labda 96 au 42, miezi yoyote ile badilisha wewe mwenyewe. Calculations zipo kwa ajili ya kukuangalia wewe na kukupa utofauti uweze kuchagua unaenda wapi. Zile sehemu zingine zina asilimia 42, 24, msiziguse kabisa. Yaani zile ni sehemu ambazo wewe umeshashindwa, hali yako ni mbaya, ndio unaenda kujiingiza kule. Kule wanakuchinja kabisa. Na hisi tunaelewana. Mnaona utofauti ulivyokuwa mdogo, lakini umeona changes zilivyokuwa kubwa sana. Na hisi umeona wenyewe wote. Hizi charges hizi ndo zinazokuja kutuua. Hizi charges hizi. Umeona hizi? Hapo unakatwa 284,000, hapo unakatwa 379,000, huko unakatwa 419,000. It's crazy. Usiziangalie hizi za mwanzoni hapa. Zingine zinaweza zikakuchanganya kwa na hawa wanao kata other charges, hawa hawana 0 0, lakini angalia total ni ngapi? Je, unapewa amount gani utakayoenda nayo nyumbani? Huyu na huyu ukimtoa unakuta karibia 100,000 na kitu, lakini huyu na huyu ukimtoa unakuta 394,000, almost 400,000. Huyu na huyu ukimtoa unakutana kama 200,000 hapo, which is crazy. Kwa hiyo guys, hii nimeitoa kwa ajili ya watu wote ambao wanataka kwenda kufanya utafiti wao. Mimi nimefanya utafiti wangu, nilichukua muda mrefu, nimeshare na nyinyi. You have to be very careful ukiwa unaenda kuchukua mkopo, aidha mkopo wa nyumba, aidha mkopo wa nini. Jaribu kufanya hizi calculation wewe mwenyewe ujue. Kwa hiyo kama unataka labda kufanyiwa hiki kitu, utanicheki. Mimi ukinicheki lakini lazima nikuchaji. Maana yake nimetoa for free ili mwenyewe uweze kuona kitu gani ambacho kipo. Suggestion yangu mimi unaiona. Benki gani ya kwenda kukopea? Nenda kakope Azania. Ukishindwa kabisa, kaangalie DTB, ukishindwa kaangalie hizo, unakuta ndio hiyo zinazofuata kina Stanbic. Unaweza kaangalia Exim Bank nayo Unaweza kuangalia zile benki ya Access, zile benki ambazo hazina majina makubwa, hizo ndio gold. Hizi zingine kwenye kukopa, mmeona hapo ushahidi huu. Mimi sijafanya calculation, wenyewe ndio wameweka hizo nani zao, na wewe ndio hiyo amount utakwenda kupata. This is on you. Kwa hiyo kama ulikuwa unakopa kwenye benki zako za kila siku unazofanya, unatakiwa ubadilishe maamuzi yako kwa sasa. Mtu wote unaweza kukopa benki yoyote ile as long as una salary slip yako na hiyo nani yako, check number yako, unao uwezo kwenda kukopa benki yoyote ile as long as imenaniliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Guys, have a nice day. Mr. Kileleni hapa, I'm signing out.